Episode ya 5 bana, tupo na Bright for Real, huyu hapa ambaye ni Bright Movies kutokea Mbeya. Ni hapo Mbeya karibu na chuo cha Mzumbe ndipo anapopatikana. Kwa mahitaji ya movie zote jumla na rejareja unapata zote zile za madj wa kale kabisa. Maendelezo ni mapema kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, yani kila siku za wiki. E bwana, ni uhakika. Single kali pia zinapatikana. Fika hapo hivi next tone yako hadi disk yako. Kwa sababu movie ni jumla rejareja, kwa ni wewe tu nenda kaenjoy kwa mtaalamu ya paa. Lakini pia anauza na zile ambazo hazijatafsiriwa. E bwana e. Ndio, pia ni muuzaji wa flash disk, memory card, makava ya simu, vifaa vya simu, anajaza pia gesi, mitungi mikubwa na midogo. Na pia yes, mambo yanazidi kunoga hapo kwake mtaalamu ya paa. Namba za simu ni hizo, unapiga popote pale ulipo bana, ukiwa Mbeya, ukiwa maeneo ya Mbeya, jua kwamba sehemu ya uhakika na sehemu ya pekee ni kwa Bright. Na basi episode ya 5. Haya bana, hapa na pale jamaa anamuona binti, anamuona mwalimu kwamba ni mwalimu Kim. Binti anajiachia mbaya kabisa. Hapa ni club, kumbuka. We. Binti yupo na rafiki yake, wanajiachia namna hiyo. Yaani anamzuka munkari. Sio jamaa kafika, hii alishtuka. Haya, akampatia heshima kama kawaida. Akamwambia nakusalimia mwalimu bana. Habari yako? Hii. Kwanza binti akashangaa, jamaa kavua yale manguo, yale mashukashuka. Tumekutana tena. Hii akamwambia ni Bok.
여긴 어쩐 일이야?
Nini kimekuleta hapa bana wewe?
저는 볼 일이 있어.
Anasema kuna issue nimekuja kuifanya hapa. Ah, kumbe kuna kile kilichokuleta eh? Yaani kukuona hapa bana mpaka yani nimejikuta nataka hata kufa. Yaani namaanisha eti kufa kwa furaha eti. Ghafla
한 곳이 있사온데 VI
aliona chumba cha VIP kuna miamba fulani wanatokea kule. Na anakumbuka binti anamwambia kwamba nilijaribu kuingia huko kwenye VIP lakini nikawa nimekatazwa.
송구합니다만.
Anasema samahani kwa sasa, naomba niende nikuache. Kaambia sawa, kwa heri, bye. Hii haiwezi kuwa kweli. Nani huyo? Tuondoke. Hapana, ndo tumeanza party.
나도 번호가.
Mimi nataka ni party bana. Sasa jamaa kama ameingia kwenye sehemu ya VIP. Huku ni sehemu ya VIP, maana ni kwamba wale wengine ambao basi hawapendi mchanganyikeni kule, basi wenyewe ni kwamba wanatulia, labda wanapata bia taratibu. Hamna ni makelele, unajua eh? Kama hivyo wamekaa. We nani wewe? Kafungua hapa kuta watu wanaburudika. We fala. Huko wenyewe wana muziki wao tofauti na kule mchanganyikeni. Basi akaingia kwenye chumba hapa. Hapa hivi pako tupo. Ni mjanja, akapakagua kwa makini, labda kuna njia ya siri ama mlango wa siri. Sababu siku hizi kuta zinawekwa zile wallpaper. Hapa gusa namna hii, ewa, hapa kuna mlango. Hapa kuna mlango. Basi kama ameingia. Ameingia, ametokea upande wa pili. Hii club ni kubwa. Sasa huku ni kwingine. Ameingia katika sehemu nyingine kabisa. Anayetafuta ni huyo mwizi ambaye anaitwa Gamjok. Hapa bana, ase kuna vitu vya kutosha ambavyo vilivyoibiwaga, vitu vya thamani, vitu vya kale. Unaona eh? Ehe. Hii ni sehemu ambayo ni store sasa. Amepakuta sehemu. Lakini kuna kitu ambacho anakitafuta mpaka sasa hivi hajakipata, ambacho kiliibiwa kule kwenye kijiji chao. Hivyo vingine vingine viliibiwa katika sehemu kwingine kwingine. Basi alikuta mchoro huu hapa. Ni mchoro ambao we una thamani ya kutosha. Yaani kama ni pesa.
5번은 만족이다.
Basi akamtumia bibie message kwamba ingie kwenye chumba namba 5. Alimtumia Yuna yule ambaye ni bodyguard.
Ghafla alisikia kishindo. Kama vile kuna mtu ananungunika hapa. Kuna mtu kafungwa hapa, kafungwa mikono, kazibwa na mdomo kwamba kuna kupiga kelele na kafinyika mbaya. Alipomwangalia hii sura kama vile inakuja kuja fulani.
오늘 물 장난 아니네.
Wewe jioni tuondoke zetu, unasemaje? Tuishie. Si ndo dogo anashangaa namuona sister, amuona dada yake. Hii dada. Akakimbia sister simuone. Lakini binti akawa amemuona. Fala kabisa huyu. Ghafla kamkanyaga bigi huyu. Samani samani kwamba wewe. Yaani umenikanyaga. Wewe fala.
그 눈에는 눈, 발에는 발,
Anasema macho kwa macho, miguu kwa miguu. Wewe kwa mguu wako nikukanyage na mimi.
대라고 이.
Nataka na mimi pia nikukanyage, kulipizie. Che. Ghafla kapewa kitu. Nani tena ukafika? Ni mrembo huyu hapa ambaye anaitwa Yuna. Yuna. Bodyguard wa Yunbok. Alikuwa njiani akienda kule alipoitwa. Sasa ghafla akakuta ile balaa kwako ameingilia. Huyu ni mtu wa vipi?
이 눈에는 눈, 발,
Eti macho kwa macho, miguu kwa miguu. Puuzi nini?
사이즈 차이가
Kwa nini usimtafute mtu ambaye ni size yako, mtu bigi kama wewe? Yaani mkanyage na limguu lako. Wewe ni nani wewe demu? Ase unde mwako au?
뭐 지나가던 행인이요.
Mimi nilikuwa napita hapa nilikuwa nimeona ivurugu.
모른 척하고
Nilikuwa nataka nipotezee lakini hapana.
찾게.
Bosi wangu hajanifundishaga hivyo kwamba nisipuuzie kitu kama kitu kinafaa kutengenezeka.
치지 말.
Wewe fala. We binti anafaa. Afai mse. Kwanza advertise ni hiyo. Nyoosha teke. Wewe mwanangu, hem tutoke. Bosi alisema kwamba tusababishe balaa. Tuache naye. Hawakutaka kupiga na binti. Wewe kwa makini, jiangalie.
다친 데는 없어?
Umeumia? Asema hapana hapana, nipo sawa.
안전히 데려다.
Basi naomba nikusindikize. Kama mtoe hapa.
당신이 단지
Alimwambia kwamba usipoteze kujiamini kwako hata kama wewe hapo ni mtu mdhaifu. Usipoteze kujiamini kwako, sawa eh? Kwamba asijione mnyonge sana. Jamaa akatokea kumkubali binti huyu hapa. Anasema binti, huyu binti mwenye nguvu. Hata jina lake sijui ghafla. Wewe Kim Hong. Da, dogo huyu anaitwa Kim Hong Hak, anaitwa Kim Hong Hak. Wewe nakwambia umekufa. We sister ana hasira naye. Bibi ambaye ni Hong Dog. Sasa miamba ndo ameingia sasa kwenye chumba cha paa. Kumbe wenyewe walikuwa hapa, walitoka kwa bahati mbaya. Sasa hapo walipoingia ndo pale ambapo jamaa alipopitia. Sasa wanashangaa wanaona mlango uko wazi, eh? Oya vipi ase? Wenyewe ndo walikuwa hapa na hapa walikuwa wakifanya ulinzi hapa. Wanakuja kusanduka
그대가 감쪽이요.
wewe ndo wewe mwizi. Sasa jamaa alimfungulia huyu hapa, alimfungua kwanza sababu amepigwa bandage kwenye mdomo.
분들하고 한패가 지나는.
Anasema wale watu kwanza inaonekana wewe hapo au kwa upande wao. Kwa hiyo nifungulie kwanza tafadhali. Sasa baba ndo anafika. Hawa ni vijana wa huyo mwizi ambaye anaitwa Gamjoko, kumbe ana genge. Sasa huyo aliyemfunga hapa ni nani? Kwamba alikuwa ni mwenzao vipi tutafahamu zaidi.
또 뭐야?
Wewe ni nani asema bwana mdogo?
그대들은 누구요?
Nyinyi ni kina nani?
감쪽이요.
Nyie ndo huyo mwizi ama nyinyi ni vijana wake? Wakacheka sana.
아, 이 새끼가
Wewe unasema nini? Wewe lazima utakuwa umechanganyikiwa ni kichaa wewe. Eh? Vipi dogo? Che, dogo eh. Alimfanya mbaya. Hii.
몹시 무례한 자들이로군.
Anasema una hata adabu wewe. Wewe anakuja kuzembe. Chupa imepasuka poa kitu. Namna hiyo. Mavitus. Sasa waongee lugha moja.
지는
Anasema nyinyi ndo waizi ambao mnaiba hazina hizo, hazina za kale. Anasema sisi tunafuata maagizo tu ya bosi wetu. Huyu anamnyatia bosi, che. Binti alienda alipewa. Eya. Alipasuliwa kiti hapo mgongoni. Eh, yuna. Yuna amekata moto. Sasa miamba wanasepa. Yuna. Baadaye polisi walifika Na vile vilivyokutwa vilichukuliwa.
도자기에 불상까지 아주 그냥 버라이어티하게 빼돌렸네.
Wanasema na watu ambao pia basi wameiba masanamu ya kutosha, hata masanamu pia ya Buddha. Bado mwizi hajapatikana na bado kuna vingine ambavyo havijapatikana. Nitakuwa bado msako uendelee.
저자는 제가 추문해 볼 테니
Anasema yule nilimkuta akiwa amefungwa pale.
찾아봐 주시지요.
Na tafadhali basi utafute wale ambao walotoroka. Kuna ambao wamekimbia, yule ambaye ni aliwapiga wale wamekimbia. Lakini kuna huyu hapa ambaye alimkuta alikuwa amefungwa pale, ana maswali kwa ajili yake kumuuliza. Yuna sasa ameamka.
괜찮으냐?
Upo sawa?
예. 염려.
Anasema ndo nipo sawa kabisa, usijali. Kwamba ipo sawa kabisa mwamba, usijali kabisa.
거처가 어디요? 모셔다 드리겠소.
Wewe unaishi wapi? Nataka nikusindikize nyumbani. Kwamba mpeleke mwamba kwake ambaye alimkuta pale akiwa amefungwa.
왠지 뭔지 난 몰라.
Anasema mimi huyo mwizi ambaye hapo namtafuta simjui wala sijui ni nani.
물건만 없.
Ila mimi hapa nilipewa tu kazi
이건 의뢰인이
na huyo mteja alinipata kazi na ambaye alinipiga namna hii.
고요.
Mteja wako ni nani? Kwamba yeye alikuwa ameagizwa, alitumwa kwamba apeleke mzigo sehemu fulani.
리가 없지.
Anasema mtu huyo alikuwa akinitumia message, alimtumia message kupitia kiswaswadu kwa hata ajua hata nani.
그래 딱
Anasema mimi ni mtu sikuwa na hatia.
너
Huko kwani huwezi kuona kabisa mpaka nimepigwa.
선량한 시민
Kwa ambaye alikuwa ametumwa pale na huyo sasa ambaye ndo bosi mwenyewe, alipofika pale aliona kitu ambacho hakikutakiwa akione. Kwa kama amenaswa.
내가 보지 말아야 할 거를.
Anasema ilitokea nikawa nimeona kitu ambacho sikutakiwa kukiona. Kwamba alitumwa alete hapa, akawa ameelekezwa kwamba sehemu fulani, akawa amepita. Sasa kwa bahati mbaya ama nzuri, saa ngapi asione mchoro huu, kwamba mchoro hapa alikuwa ameuona, na ni mchoro ambao basi ni unatafutwa, ni mchoro uliopotea. Kwa hiyo alivyokuwa amekuja kufanya hapa kazi yake, akawa ameleta mzigo, lakini ghafla basi ndo alifika huyo ambaye sasa ndo nani, ndo bosi mwenyewe ambaye fahamiki ni nani. Unaona eh? Kwa namna huyo hapo anawahadithia, ana vitu vya thamani vingi sana. Yeye akatoa simu yake, basi akaamua kupiga picha. Kitu moja hapo ambacho alikuwa akiangalia ilikuwa ni funguo hiyo. Hiyo ni funguo. Ghafla walihisi kitu wakaona kwa kuna mtu yuko hapa ambaye anawapiga picha. Ndio ulikuwa mwanzo wake wa yeye kubananishwa. Kwa alivyokuwa. Lakini alimpiga mtu ile picha huyo boss, lakini alipiga picha, lakini sasa ni kwenye miguu tu, sura ionekane. Ila alikuwa ameshika funguo. Hii ni funguo ambayo jamaa anaifahamu ase, ni funguo ambayo baba yake ndo ambaye alikuwa ni mmiliki wa hiyo funguo, ni funguo ya thamani sana.
이제 얼굴이
Je, uliona sura ya mtu huyu? Anasema hapana, sikuweza kuona uso wake. Inashangaza kidogo.
살펴가시오.
Basi kuwa makini eh?
고맙소.
Alishukuru. Hapa ndo amefikishwa kwake.
가자.
Tuna zetu. Sawa boss. Kule alivutwa namna hiyo. Che, mwamba aliona kumbe alikuwa anatemiwa.
웬 놈이야?
Wewe ni nani? Che. Ilikuwa kama vile bahati yani. Yule mtu alikimbia. Wewe upo salama? Anasema mimi nimekumbuka. Usmani mheshimiwa, kwamba amekumbuka huyo bosi alimuona. Hakuiona sura ya bosi, lakini kuna kitu ambacho aliona, alama fulani kwenye mkono wa bosi. Anasema alikuwa na alama ya kuungua. Mkono wake ulikuwa umeungua, alikuwa na alama ya kuungua kwenye mkono wake. Jamani, shtuka. Inakuwaje? Sasa kwamba ulifungua hii benki, hichi kibenki cha nguruwe.
배를 째서
누가
Hiyo ni benki ama
만났잖아 거기서.
kibubu hicho.
공짜로 간 거고. 그리고 윤복이를 왜 데리고 오냐고 거기.
아, 나 진짜 억울해 죽겠네. 윤복이가 먼저 가자고 한 거거든?
야, 뻥을 치려면 좀 말이 되는 걸 쳐라. 윤복이가 클럽? 너랑
Kwamba anadai kwamba kwenye ile klabu alikuwa amempeleka Yunbok. Mimi nikamwambia wewe jifunze hata kudanganya. Yaani Yunbok kweli ni mtu akona klabu. Akaambia kama unaamini twende tukamuulize. Wapi? Akamwambia twende tukamuulize kwamba ametumia pesa za kwenye kibaba.
윤복이랑.
Kwa hiyo akaambia sawa, potezea. Usilete mambo mengi. He, mwanamke anashtuka. Tunasema nini?
그러니까?
Anapata maagizo. Jamaa alirudi kijijini huko kwa sababu ilibidi amlete yule mwamba kwa sababu ni kama vile ni mtu ambaye hayupo salama sana kule mjini.
하고요?
Sasa huyu ni kama shahidi.
믿고.
Kwa hiyo akamleta huku kijijini, huku anapaita Songsan.
예민한 여자입니다.
Mama akasema mimi ni mtu ambaye kikweli na makasiriko, nitamuuzi, nitagombana naye tu kwamba siwezi kuwa naye. Kaamba kwamba amwangalie mtu huyu hapa, aishi naye kwa siku kadhaa.
뭘 여주댁 그 가수
So ni shahidi. Hasa pia nimesikia kwamba msanii wako bana ambaye unampenda basi anakaribia kuandaa show yake inakaribia. Msanii wangu yule akamwambia na unajua kusikiliza nyimbo zikimbwa live basi huwa inagusa.
더더욱 감동.
를 일으킨다.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba utanunulia tiketi. Mama, kuna msanii ambaye huwa anampendaga sana, yeye ni mfanyakazi katika simu hii. Kwamba kuna msanii ambaye huwa anampenda, kwa hiyo jamaa ni kama vile alimdanganya kwamba yeye atamnunulia tiketi hiyo show ikikaribia. Kwa hiyo alikubali.
절대 누구의 눈에 띄지 않도록.
Anasema hakikisha kabisa kwamba haonekani kwa mtu wote kwamba
그리고 수상한 점이 있으면
lakini pia utanijulisha kama akionyesha dalili zozote labda utakazokuwa na wasiwasi nazo, kwamba akiwa na utofauti.
이것은 마을 수장고의 열쇠가 아닙니까?
Hii hapa si funguo ya
생전에 늘 지니셨던 물건이다.
hiyo, ni funguo ya store. Kuna store moja ni store ya hapa kijijini ambayo babake ndio ambaye alikuwa na hiyo funguo. Babake alishapoteza maisha zamani sana. Anakumbuka miaka mingi babake alikuwa ni mtu ambaye anapenda kutembea na hiyo funguo. Kwa sababu familia yao, unajua familia yao ilikuwa ni wanacheo kwenye hichi kijiji.
윤복아,
Na huyo ndio alikuwa babake.
처음으로 성산
Siku moja alimwambia Niboka, leo ndio siku yenyewe ya geti la Songsana kufunguliwa, kwamba kukaribisha watalii.
마을이 새로 꼭 기억하거라.
Alimwambia kwamba hakikisha kwamba unaikumbuka siku hii, siku ambayo basi Songsana imezaliwa.
생일잔치를 해줘야죠.
Anasema ndio hivyo basi kwamba tukawa tunasherehekea birthday.
그래야지. 내가 지금은 볼 일이 있어 가봐야 하니.
Na baba alimwaga kwamba anatoka kidogo, kuna issue ambayo naenda kufuatilia mara moja. Kwa hiyo nitakaporudi basi tutasherehekea. Kwa hiyo anakumbuka siku hiyo mzee ndio alikuwa mara mwisho kuonana na mzee. Baadaye sana mzee alikutanika kwenye sehemu fulani alikuwa amepoteza maisha. Umeona? Ehe. Mzee alikutanika amekufa na hata ile funguo ambayo alikuwa nayo ikawa imepotea. Mpaka leo hii haikuwahi kufahamika kwamba hiyo funguo nani ambaye aliichukuaga. Lakini hiyo funguo cha ajabu kwamba inaonekana hata huyo mwizi ni kwamba alikuwa nayo. Yaani inachanganya kidogo, jamaa elewi.
그것이 어찌 감...
Sasa inakuwaje kwamba hii funguo ipo kwenye mikono ya huyo mwizi?
글쎄, 알아보자꾸나.
Ya sema ndio maana lazima tufuatilie.
할아버님께서 걱정하실 테니 당분간
Babu anaweza kuwa na wasiwasi kama akipata hizi taarifa.
들어하자.
Kwa hiyo ni issue ambayo lazima basi iwe kati yetu. Sawa, babu asijue chochote ile kuhusu ufunguo. Kwamba inaonekana kwamba yule mwizi anayo. Haifahamiki kwamba huyo mwizi aliipata jipataje. Sasa kwanza ni issue ya zamani sana. Twende sambamba, bado tunazidi kusonga mbele. Bwana, mashine wanaita Bush Boy. Hapa ni sehemu ya 5, basi katika sehemu ya 6 hii hapa hivi sehemu ya 6 mashine wanaita Bush Boy ama Dare to Love Me, yani thubutu kunipenda. Sasa episode ya 6 hii hapa, hapa episode ya 5 ndo inaishia.
보가 잘 지냈어?
보조 나부랭이 디자인 표절했던 오명을 쓰고 어떻게 회사를 다녀요? 쪽팔려서. 그럼 저는 뭐 함부로 대줘도 되는 사람입니까?
어디서 보조가 감히 이 바닥에서 아주 얼씬도 못하게 해줄 테니.
Hey bro! 야, 윤복아! 윤복아!